Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi nimeshukuru kwamba katika nafasi hii, nafasi nzito, kwa katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwamba ni mwanamke. Kwa hivyo niko hapa kuwakilisha wanawake wenzangu kwamba tunaweza kusimamisha maadili katika nchi yetu na tukaweza kuendelea mbele kwa manufaa ya wananchi wetu. Malengo hasa ya taasisi hii, Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ni kwamba kuhakikisha kwamba viongozi wa taifa hili wanatekeleza maadili yao kama ipasavyo, na kwa kupitia hili sasa tutaweza kuleta maendeleo katika nchi yetu katika sekta tofauti, ili tuweze kufanikisha sera ya utawala bora, watu waipende nchi yao, wapende majukumu yao, tuone maendeleo kiafya, kisiasa, kijamii, kiuchumi na kadhalika. Kwa hivyo tunatarajia inshallah kwa uteuzi huu tutaweza kufika pahali pazuri, na tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah atuafikishe kwa nia zetu.